Bwana, leo nakuleta kwenye eneo moja bana, huku unaitwa Dockyard huku, na penyewe kuna tanki ya maji ambayo tunaenda kupanda sasa hivi kwenye hii tanki ya maji. Na tanki hii bana imejengwa kwa muda mrefu sana. Watakuwa na kumbukumbu watu wengi kuhusiana na ile situation kwamba maji yote ya manispaa ya mji wa Lindi ama ya mji wa Lindi mjini kwa wakati huo yalikuwa yanatoka Kitunda yanavuka bahari yanakuja kwenye tenki hii hapa ambayo sasa hivi napanda kwenye top of this tank, au sio bwana? Mimi napanda hadi juu alafu tutadurusu durusu hapo baadaye, au sio? Wewe fuatilia tu mchongo huu hapa huu. Niko na Saidi huyo hapa. Saidi miongoni mwa vijana tanzu ambao tuko naye hapa katika manispaa ya mji wa Lindi, tunadurusu durusu bana. Wale watu wanachingwea wanaelewa, wanamuelewa Saidi katika mchezo wa kabumbu, au sio bwana? Kulisakata sakata lile kabumbu. Mimi naitwa Abdulrasul Muhibu na hizi ni durusu durusu. Karibu sana. Kabla huja subscribe channel yetu, nenda ka subscribe, afu turn on notification, utapata mambo mengi kabisa kuhusiana na historia kusini mwa Tanzania. Karibu sana. Na kama nilivyokueleza kwamba kuhusiana na ili eneo, maji hapa Dockyard yalikuwa kuna kilula kimoja ambao wakazi wa mji wa Lindi wale wanakutaka maji yenye ladha mzuri yanayotoka Kitunda au Kitumbikwera sasa hivi walikuwa wanakuja kuchota hapa na baisikeli zao. Maji yalikuwa yanapatikana kuna jengo la maliasili hapo kwa muda mrefu linalomilikiwa na halmashauri ya mji wakati huo, sasa hivi manispaa ya mji wa Lindi, walikuwa kuchota hapa maji. Sasa chanzo hiki cha maji sasa hivi hakitumiki kwa sababu kwanza miundombinu chakavu, bomba zilikuwa zimepita katikati ya hii nani, imevuka bahari, yalikuwa kutoka Kitunda yakipokelewa hapa. Unafahamu maji ya chumvi yalivyo kwa na yenyewe yanatengeneza kutu kwenye zile bomba. Sasa miundombinu sasa hivi chakavu. Kuna wakati fulani waliletwa watu wale wazamiaji waweze kuchimbua na maji yakawa yanapatikana, lakini sasa hivi tuna chanzo kikubwa kingine cha maji kinachopatikana katika kata ya Ng'apa pale ndani ya manispaa hii ya Lindi. Mimi naitwa Abdulrasul Muhibu. Kama unataka kuja kutembelea eneo hili hapa, ni mahali rahisi sana kufika kwa wale ambao wapo Lindi manispaa, lakini nyinyi mnaotokea Mtwara, Masasi na sehemu nyingine, hapa eneo ambalo lilikuwa Alpha Supermarket sasa hivi ni Dockyard Hall, ni ukumbi wa mikutano sasa hivi wa manispaa. Unaweza kufika hapa. Huku nyuma ndo kuna hiki chanzo cha maji chenye historia lukuki kama sio sufufu. Mimi ni Abdulrasul Muhibu, mpaka wakati mwingine.
Hizi ni durusudurusu za historia.